Kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu. Watoto semeni kumpenda Mungu. Amen. Wote jamani tuseme kumpenda Mungu. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 6 mstari wa 4 mpaka wa 9. Kumbukumbu ya Torati sura ya 6 mstari wa 4 mpaka wa 9.
Neno la Mungu linasema, sikiza e Israel, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako.
Amen. Soma tena Mathayo 22 mstari wa 37. Mathayo 22 mstari wa 37.
Neno la Mungu linasema, akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Haleluya. Maneno ambayo tumesoma katika kitabu cha Mathayo sura 22 mstari wa 37 yalinenwa na Bwana Yesu Kristo. Lakini pia tumesoma katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 6 na hasa mstari ule wa 5 wa 6. Bwana asifiwe sana. Tuna Mungu mmoja aliyeumba mbingu na nchi. Vyote vinavyoonekana na visivyoonekana ni yeye Mungu aliyeviumba. Tena yeye sisi ametuumba watoto wake au wana wake. Na Mungu anatuagiza sisi ya Mungu baada ya kutuumba tumpende Mungu wetu. Au tunatakiwa kumpenda Mungu. Bwana asifiwe. Ni muhimu wewe mwenyewe kumpenda Mungu, umpende Mungu kuliko kitu kingine chochote. Umpende Mungu kuliko kitu kingine chochote. Hilo ni jambo la muhimu, kwa sababu Mungu ndiyo chanzo cha kila kitu katika maisha yako, katika maisha yangu. Bila Mungu hakuna chochote tunachoweza kukifanya sisi. Bwana asifiwe. Hatuwezi kufanikiwa, hatuwezi kuishi, hatuwezi kuzaa, hatuwezi kustawi, hatuwezi kuwa na baraka maishani mwetu pasipo Mungu kuhusika na maisha yetu binafsi mmoja mmoja. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima tumtangulize yeye. Tukimtanguliza yeye ni kila kitu kitafanikiwa katika maisha yetu. Kumbukumbu ya Torati sura ya 30. Hebu soma tena maneno kama haya kuanzia mstari ule wa 6, alafu nitakwambia uishie wapi. Kumbukumbu ya Torati.
Neno la Mungu linasema, Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 6, Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai. Na laana hizi zote Bwana Mungu wako atawatia adui zako na hao wakuchukiao waliokuwa wakikutesa. Nawe utarudi uitii sauti ya Bwana na kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo. Na Bwana Mungu wako atakufanya uwe na wingi wa uheri katika kazi yote ya mkono wako, katika uzao wa tumbo lako, na katika uzao wa ng'ombe wako, na katika uzao wa nchi yako, kwa kuwa Bwana atafurahi tena juu yako kwa wema, kama alivyofurahi juu ya baba zako. Ukiwa utaifuata sauti ya Bwana Mungu wako kwa kuyashika maagizo yake na amri zake zilizoandikwa katika chuo hiki cha Torati, ukimwelekea Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote.
Amen. Bwana asifiwe.
Haya maandiko yaliyosomwa hapo ndio ujumbe kamili wa asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Anasema Bwana Mungu wako atakutahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai. Manake kama unataka upate kuwa hai, lazima umpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote, na kwa akili zako zote. Hayo ni mambo ya muhimu ili Mungu akufanye wewe kuwa hai, ili uwe na uzima, ili uendelee. Ndio maana nimesema Mungu anahusika na maisha yetu katika kila kona ya maisha yetu. Hakuna ambapo Mungu hayupo. Ndio maana Bwana Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo 6:33, utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Muhimu kuutafuta ufalme wa Mungu ili mengine yazidi kuwepo maishani mwetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ili kuendelea kumpenda Mungu, vitu hivi vimetajwa vitatu au vinne vihusike. Kumpenda Mungu kwa moyo wako wote. Anapozungumza kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, maana yake moyo wako utafakirishe neno la Mungu. Bwana asifiwe. Ufanye kulikubali neno la Mungu, kulitii neno la Mungu, au kuliishi hilo neno la Mungu, kulifanya sehemu ya maisha yako. Haleluya. Zaburi 119 mstari wa 11 anasema, nimeliweka neno lako moyoni mwangu ili nisije nikakutenda dhambi. Neno la Mungu likiwepo ndani ya moyo wako linaweka kinga au linakuwekea uzio wa adui kupandikiza visivyofaa. Ndio maana tunataka neno la Mungu likae kwa wingi katika moyo wako. Wakolosai 3:16. Wakolosai 3:16.
Wakolosai 3:16 neno la Mungu linasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Amen. Anazungumza juu ya neno la Mungu kaa kwa wingi ndani ya mioyo yetu. Haleluya. Kwa hiyo lazima tutafakari hilo neno. Analizungumza katika kitabu cha Yoshua 1 mstari ule wa 8 na wa 9. Juu ya kitabu cha Torati kisiondoke ndani ya mioyo yetu. Tutafakari usiku na mchana, alafu tutende sawa sawa na hivyo yalivyotuagiza. Haleluya. Kwa hiyo ndani ya moyo wako umeweka nini? Kitu gani unakipenda moyoni mwako? Neno la Mungu hakikisha linakaa katika moyo wako. Mpende Mungu kwa moyo wako wote. Lakini pia anasema mpende Mungu kwa roho yako yote. Roho, anapozungumza roho, anazungumza juu ya ibada, juu ya mahusiano, ushirika wa wewe na Mungu. Lazima ukaunganishwe na Mungu. Hapa anazungumza juu ya ibada. Haleluya. Kitabu cha Yohana 4:23, soma ukifika Yohana 4:23.
Yohana 4:23 neno la Mungu linasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Amen. Kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Anasema Mungu ni roho, na wao wamwabuduo wamewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo lazima roho yako ihusishwe na roho yake Mungu kufanya ibada, kwa sababu Mungu wetu ni roho. Kwa hiyo kwa roho yako umpende Mungu kwa roho yako yote. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama roho yako haimpendi Mungu kwa kina, lazima kutakuwa na mapungufu katika ibada yako, mapungufu katika mahusiano yako na Mungu.
Ushirika wako na Mungu utakuwa na mapungufu. Ndio maana tunahitaji tumpende Mungu kwa roho yako yote. Bwana asifiwe. Lakini anasema mpende Mungu kwa nguvu zako zote. Nguvu zako zote. Haleluya. Sasa nguvu ziko, nguvu za mwilini hizo ulizonazo, mtumikie Mungu kwa nguvu zako. Uwe tayari kujitoa kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya kazi ya Bwana. Inawezekana ikawa fedha ulizonazo, hizo ni nguvu zako. Tumika. Bwana asifiwe. Haleluya. Inawezekana ni ujuzi ulio nao, tumika katika huo ujuzi au ufahamu. Haleluya. Na hapo ndipo anapozungumza kumpenda Mungu kwa akili zako zote, ufahamu ulio nao, ujuzi ulio nao, skill. Tumia ustadi. Unafanyeje ili kuonyesha kwamba Mungu unampenda? Ustadi ulio nao. Unaboreshaje ibada yako mbele za Mungu ukishirikiana na wengine katika kumpenda, kuonyesha pendo lako kwa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni muhimu sana kumpenda Mungu kwa nguvu zako, kwa roho yako, kwa akili yako katika maisha yako. Haleluya. Marko 12, soma mstari wa 29 mpaka 34.
Marko 12:29 mpaka 34, neno la Mungu linasema, Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israel, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako kwafaa kuliko sadaka nzima ya kuteketezwa na dhabihu zote pia. Naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, alimwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Mungu. Wala hakuthubutu mtu kumsaili neno tena tokea hapo.
Amen. Wewe hu mbali na ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Haujafika lakini hauko mbali. Muulize jirani yako, wewe uko umbali kiasi gani na ufalme wa Mungu? Bwana asifiwe. Wengine wako mbali sana. Amen. Tunapaswa kumpenda Mungu katika kila kitu. Unajua ukimpenda Mungu hausukumwi. Haleluya. Ukimpenda Mungu hausukumwi kwenda nyumbani mwa Bwana. Haukimpenda Mungu hakuna anaye kusukuma kumwomba Mungu. Ukimpenda Mungu hakuna anaye kusukuma kutoa. Ukimpenda Mungu hakuna anaye kusukuma kumfanyia Mungu wako ibada. Kwa sababu iko ndani ya mishipa, damu na mifupa yako. Yaani unasikia raha kuwepo nyumbani mwa Mungu. Unasikia raha kumtolea Mungu. Unasikia raha kumwomba Mungu. Yaani unasikia raha kuwa na ushirika na Mungu wako. Kwa sababu ni sehemu ya maisha yako. Halafu mtu mwingine hutaki akuguse juu ya Mungu wako kwa jinsi unavyompenda Mungu. Haleluya. Tunapaswa kufikia kiwango hicho cha kumpenda Mungu kiasi kwamba vitu vingine visisababishe kuzuia au kizuizi. Haleluya, haleluya, haleluya. Sisi sio sisi tulianza kumpenda Mungu, isipokuwa Mungu ndiye alianza kutupenda sisi. Ukisoma Yohana 3:16 Biblia inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee ili kila amwaminie awe na uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu alitupenda sisi, sio sisi tulianza kumpenda Mungu. Sio sisi tunakwenda kwa Mungu na kumuonyesha kwamba tunakupenda. Yeye alitupenda sisi kwa sababu sisi tulipoteza haki zetu kwa Mungu. Tulishindwa kukaa miguuni pa Mungu. Adui akachukua nafasi ile akatutenganisha na Mungu. Mungu akatengeneza mpango mwingine kupitia Yesu Kristo kutujia tena.
Hili ni pendo la Bwana. Haleluya. Huu ni upendo mkubwa sana. Na hakuna upendo mkubwa ambao Mungu ameufanya kama huu wa kumtoa mwanae kuja kwa ajili yetu. Afe kwa ajili yako, afe kwa ajili yangu. Ni upendo mkubwa. Tena Mungu alitupenda bila masharti. Haleluya. Hakuna masharti ya kusema kwamba labda anayetaka kuokoka aje kwa ajili ya ufalme wa Mungu lazima afikie elimu fulani hivi. Wala humu ndani wapo wengine wamesoma, wengine hawajasoma, lakini Yesu ametuweka pamoja. Wengine wana kazi, wengine hawana. Mungu ametuweka pamoja. Wengine wako hivi, wengine vile, lakini Kristo Yesu aliyetufia msalabani ametukusanya akatuweka pamoja, tukawa kitu kimoja. Bwana asifiwe. Haleluya. Na tunamshukuru Mungu mtakatifu kwa jinsi hiyo. Kwa hiyo kiasi gani tunapaswa kumpenda Mungu? Tunapaswa kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Hebu jipime mwenyewe hapo ulipo. Ndivyo unavyompenda Mungu? Kweli moyo wako wote unampenda Mungu? Kimya. Kweli roho yako unaipenda Mungu sana? Kweli akili yako inampenda Mungu sana? Hakuna vingine ambavyo moyo wako vimekamata? Bwana asifiwe. Hatupasi kubakiza upendo wetu sisi kwa ajili ya vitu vingine. Wewe unavyompenda Mungu au mimi ninavyopasa kumpenda Mungu, hatupasi kubakiza kitu. Haleluya. Asubuhi kwenye ibada ya Kiingereza nilisema hivi. Unajua Anania na Safira walipokwenda kuuza vitu vyao wakatoe kwa ajili ya kwenda kupeleka kwa mitume kwa ajili ya kanisa, wao walipokuwa wanapeleka walisema kama wanapeleka vyote. Kumbe kuna vitu wamefanya nini? Wamebakiza. Na ndivyo watu wengi leo tunakwenda kwa Mungu kama tunayempenda sana, lakini kuna vitu vingi viko nyuma yetu tumevibakiza. Sasa sura tunayoonyesha kwa Mungu sivyo ilivyo, au watu tunavyoonyesha kwamba tunampenda Mungu, lakini huku nyuma tumebakiza vitu vingine. Bwana asifiwe. Muulize jirani yako, umebakiza nini? Uwezi kusema hakuna nilichobakiza, na sitakuuliza swali hilo kwa sababu utaniambia hakuna. Kwa sababu ungekuwa hujabakiza kitu, usingekuwa hivyo ulivyo. Bwana asifiwe. Ingekuwa hujabakiza kitu, usingekuwa hivyo ulivyo. Kuna kitu ambacho watu wengi wangekiona cha tofauti maishani mwako. Ungesababisha watu wavutwe na wewe. Wewe mwenyewe ungekuwa kivuto cha watu wengi, ungewavuta kwa Yesu. Haleluya. Ungewaongoza watu kwa Yesu. Haleluya. Kwa hiyo usibakize kitu. Usibakize katika maisha yako. Kama unajitoa kwa Mungu, jitoe wote wote. Jitoe wote wote. Unajua Yesu alisema hivi, itakusaidia nini ukivipata vitu vyote vya ulimwengu huu lakini ukaipoteza nafsi yako? Itakusaidia nini? Ni kweli unaweza kupata unachokitaka hapa duniani, sawa, na hicho na kile na kile, lakini hivi vitu havitakusaidia kwa sababu havikufanyi wewe uishi milele na milele. Ni vitu vya muda, vinaisha, vinapotea. Bwana asifiwe. Unajua Yesu alipofundisha kwamba heri ukate mkono wako kama unakuzuia kuingia mbinguni, heri ung'oe jicho lako ili uweze kuingia mbinguni. Manake uachie vitu ambavyo labda moyo wako ungevipenda. Hebu viachie, mtazame Yesu ambaye atasababisha uzima katika maisha yako na baraka nyingi zisizokoma. Haleluya. Wengi tunasema tunampenda Mungu sana, lakini mbona tunaonyesha sura ya kuipenda dunia?
Dunia tunaipenda japokuwa tupo kanisani. Na wakati mwingine tunajipa maneno fulani ya hekima na busara kama vile ndivyo, lakini sivyo. Yohana sura ya kwanza ilisema hivi. Yohana wa kwanza sura ya pili. Hebu soma mstari ule wa 15 mpaka 17 ukifika.
Inasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Bwana asifiwe. Biblia inasema msiipende dunia wala mambo yomo yaliyomo duniani. Mtu akiipenda dunia anasema kumpenda Baba hakumo ndani yake. Na leo tunajifunza juu ya kumpenda nani? Anasema ukiipenda dunia, ndani ya moyo wako kumpenda Mungu hakuna. Bwana asifiwe. Hatuwezi kutumikia vitu viwili kwa wakati mmoja. Haviwezekani. Yesu alitufundisha, ama utampenda huyu, utamwacha huyu. Hatuwezi kutumikia Mungu na mali. Hatuwezi kutumikia Mungu na dunia. Hivi vyote hatuwezi kwenda navyo pamoja. Lazima kimoja kiachwe. Bwana asifiwe. Lakini kimoja ukikichukua unakwenda na vingine vyote. Ukimtumikia Mungu, ukimcha Mungu, ukimpenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote na nguvu zako zote, lazima na mali zitakufuata. Kwa sababu ni baraka za Mungu zitakujia tu. Zitakujia. Lakini mali haitangulii, Mungu anatangulia. Bwana asifiwe sana. Sasa tufanyeje? Tunapaswa kujidhabihu. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Hebu soma. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili.
Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili inasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Haleluya. Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Unajua dhabihu ukisema manake dhabihu, manake sisi wenyewe tujidhabihu. Dhabihu ni sadaka ya kuteketezwa. Manake teketeza mambo ya mwili wako yanayokusumbua. Tamaa za mwili, kiburi cha uzima, majivuno na kila namna ya uharibifu uliomo ndani ya maisha yako lazima iteketezwe, kwa sababu isipoteketezwa hautaweza kujidhabihu. Bwana asifiwe. Utasumbuka, hutaweza kuonyesha pendo lako kwa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Warumi 6 mstari wa 12 wa 13. Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Haleluya. Tusitoe miili yetu kama silaha za dhuluma kwa dhambi. Unajua unaweza kuutoa mwili wako kama silaha, lakini ni kwa ajili ya dhuluma na dhambi. Tunatakiwa tuutoe mwili wetu kwa Mungu wetu, yeye aliyetufia, yeye aliyemwaga damu kwa ajili yetu. Lakini usiutoe mwili wako kama kwa ajili ya dhambi, ili ufanikiwe au ili upate au uendelee. Usifanye hivyo, mwana wa Mungu. Hakuna kumpenda Mungu kwa jinsi hiyo.
Na maandiko yanakataa. Ukisoma mstari ule wa 14, 22 tuseme, anasema hivi: lakini sasa mkisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Haleluya. Mwisho haya yote ni uzima wa milele, kwa sababu tayari tumeshawekwa huru, tumetakaswa. Na maandiko yanasoma kusema pale, msema kwa maana mshahara wa dhambi ni nini? Bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa kama tunampenda Mungu, lazima sisi wenyewe tuonyeshe kumpenda Mungu kwa kila eneo la maisha yetu. Haijalishi tupo napita katika mazingira gani. Bwana asifiwe. Haleluya. Fanyika kuwa mali ya Mungu. Yaani lazima ujihakikishe kwamba mimi ni mali ya Mungu, sio mali ya mtu, sio mali ya vitu, sio mali ya watu. Mimi ni mali ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Usijibakize. Unajua kujibakiza manake kuna vitu tunavipenda vya hapa duniani. Unapenda nini? Unapenda hela, unapenda vyeo, unapenda sifa. Bwana asifiwe. Unapenda mali za dunia hii ambazo zinapatikana kwa njia ya dhuluma isiyofaa. Unapenda kuoa au kuolewa. Vyote hivi ni vya dunia hii. Huko mbinguni hamna kuoa wala. Bwana asifiwe. Na tukifika huko sitamjua mimi wa mchungaji, wala yeye hatanijua. Bwana asifiwe. Wala sitamuona Ana, wala anaweza kusema yule baba. Hamna. Kule ni tofauti kabisa, ni mbinguni. Maandiko yanasema tutauvua huu mwili, tutakwenda, roho zetu ndio zitaenda. Na mwili huu ni udongo, tutauacha hapa hapa duniani. Huu ndio ambao unatutesekea na huu ndio unataka tusiingie mbinguni, tutauacha hapa duniani. Ayubu alisema nilikuja hivi nilivyo na nitarudi vile vile nilivyo. Alijua atamwendea Mungu wake. Hivyo lazima kanisa lijue kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu ni kugharimia kuacha vitu vingine vyote ili Mungu tu abaki katika maisha yako. Na kumpenda huko Mungu ndio kutasababisha wewe Mungu akubebe katika kila eneo la maisha yako, hata kuacha. Biblia anaposema sitakuacha wala sitakupungukia, ni wale wampendao Mungu tu. Hao Mungu hatawaacha. Lakini unataka kugusa, unataka kurudi, unataka kugusa, unataka kurudi. Biblia anasema mwenye moyo wa kusitasita Mungu hapendezi naye. Inawezekana una sita sita, hujawa na maamuzi kamili juu ya safari uliyo nayo. Fanya maamuzi. Haleluya. Fanya maamuzi. Kubali Mungu akutumie anavyopenda yeye Mungu, sivyo unavyotaka wewe. Siku nyingine nilisema kuokoka ni hiari, lakini ukishaokoka maisha ya wokovu hayana hiari. Mungu anataka tuende kama anavyotaka yeye. Haleluya. Utake usitake, kama utake manake uondoke, manake uache maisha ya wokovu. Haleluya. Mungu kweli ametupa choice, ametupa maamuzi kwamba ni yeye nimfuate Yesu au nisimfuate. Unaamua mwenyewe. Lakini unaposema namfuata Yesu Kristo, hiyo njia ya mbinguni lazima uende kama njia yenyewe ilivyo inavyotaka. You cannot make your own way. Hauwezi kutengeneza njia yako mwenyewe, kwa sababu njia ni hii. Haleluya. Na njia yenyewe ni Yesu Kristo peke yake. Haleluya. Mimi siwezi kukutengenezea njia ndugu yangu, nitakudanganya. Hata kama nikikupa mafuta na chumvi, sitakudanganya.
Njia ni Yesu Kristo peke yake. Haleluya. Sasa tutaonyeshaje kwamba tunampenda Mungu? Tutaonyeshaje kwamba kweli tunampenda Mungu? Jibu ni rahisi. Wanaompenda Mungu ni watii. Lazima uwe mtii. Bwana asifiwe. Utii ni ishara ya upendo wetu kwa Mungu. Utii ni ishara ya upendo wetu kwa Mungu. Yohana 14 mstari wa 15. Yohana 14 mstari wa 15.
Yohana 14:15 inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Amen. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa hiyo asiyezishika amri hampendi Mungu. Kweli sio kweli? Kwa hiyo ukimwona mtu hajashika amri za Mungu hana upendo. Hata akisema kwamba nampenda Mungu, mwongo. Hampendi Mungu. Mstari wa 21 pale pale sura ya 14 inasemaje?
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika ndio anafanya nini?
anipendaye.
Malizia.
Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Bwana asifiwe. Malizia mstari wa 23 na 24.
Inasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka.
Haleluya. Bwana asifiwe. Hivi kama ndio hivi, wasiompenda wengi ni wengi au wachache? Tujibu kabisa jamani kwa amani. Kama ndio hivi kweli, wanaompenda Mungu ni wengi au wachache? Wengi hawampendi Mungu. Bwana asifiwe. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 3. Yohana wa kwanza 5:3.
Yohana wa kwanza 5:3 inasema, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi.
Bwana asifiwe. Haleluya. Ni hapo kweli nimesoma.
Sura ya 5 mstari wa 3. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito.
Bwana asifiwe. Maana huku ndio kumpenda Mungu, tuzishike amri zake. Na amri zake wala sio mzito, ni nyepesi. Bwana asifiwe. Uzuri wa kumpenda Mungu na kuzishika amri zake, mengine zile baraka zote zitakujia. Nataka tusome tena kitabu kile cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 30. Na safari hii nataka kila mtu ashike Biblia ufuatilie hayo maandiko. Usome vizuri. Inawezekana hujaelewa. Na ukizisoma hakikisha shetani hakubabaishi tena. Hebu anzia mstari ule wa 6.
Inasema, Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai. Na laana hizi zote Bwana Mungu wako atawatia adui zako na hao wakuchukiao waliokuwa wakikutesa.
Tulia hapo. Kitendo cha wewe kuamua kumpenda Mungu, laana zinakaa pembeni.
Amen.
Laana hazitakuwa tena katika maisha yako. Na wale useme laana za ukoo zinanifuatilia, hamna kukufuatilia laana za ukoo. Ukishampata Yesu Kristo hakuna laana tena. Maandiko yanasema aliwambwa pale msalabani akazibeba laana zetu zote. Manake unapompata Yesu maishani mwako, laana zote amezibeba. Wewe uko free, uko huru.
Wala mtu mwingine asikudanganya akasema kuna laana zinakufuatilia. Hakuna kitu kama hicho kwa yeye aliyeokolewa na kuoshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hiyo ni injili potofu, lazima uikatae. La sivyo, kuna sababu gani ya kuokoka na kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hebu endelea mstari unaofuatia.
Mstari wa 8. Nawe utarudi uitii sauti ya Bwana na kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo.
Neno la muhimu hapo, lazima utii maagizo ambayo Bwana anakuambia uyatende. Lazima nitii. Haya maagizo ndio yatayosababisha mambo mengi yatokee maishani mwetu. Kwa hiyo mateso, shida tunazozipata wana wa Mungu ni kutokutii. Tungelitii tungekuwa salama. Bwana asifiwe. Haleluya. Mstari wa 9.
Na Bwana Mungu wako atakufanya uwe na wingi wa uheri katika kazi yote ya mkono wako, katika uzao wa tumbo lako, na katika uzao wa ng'ombe wako, na katika uzao wa nchi yako, kwa kuwa Bwana atafurahi tena juu yako kwa wema, kama alivyofurahi juu ya baba zako.
Amen. Unajua haya yote ya uheri yanatokea baada ya kufanya nini? Kutii. Ukishatii, ukishafuata maagizo. Kumbukumbu ya Torati sura 28 anasema na baraka hizi zitakufuata, wala hutazitafuta. Maana umempenda Mungu wako, umefuata maagizo. Lile neno linatafuta mtu anayetenda maagizo ya Mungu. Yanamtafuta hizi baraka zile zimkalie juu yake. Kwa nini? Kwa sababu ni mtii. Kwa sababu gani? Anampenda Mungu. Bwana asifiwe. Sasa tunafanya kwa sehemu, tunasema tunampenda Mungu alafu mengine tunayaacha. Sasa Mungu aliyezuia hicho unachokifanya leo ndio hiyo ambaye amezuia na kitu kingine pia. Haleluya. Ni kweli ukuiba, lakini umechukia, wewe ni muuaji. Unapaswa usichukie, unapaswa pia usiibe. Bwana asifiwe. Haleluya. Tukimpenda Mungu hata nyakati ngumu, bado upendo wetu kwa Mungu hautabadilika. Haleluya. Ukimpenda Mungu nyakati ngumu utabaki bado unampenda Mungu. Hautabadilika. Sio kwa sababu unapita katika hali ngumu manake ubadilike useme kwanza hakuna excuse. Hakuna msamaha, kwa sababu huwezi kusema kwamba unajua mchungaji, nilikuwa napita katika hali ngumu sana. Sasa upendo ukapungua kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana mtunga Zaburi 119 anasema nimeliweka neno lako ndani ya moyo wangu ili nisije kukutenda dhambi. Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 18, soma
Daniel sura ya 3 mstari wa
16 18.
inasema, ndipo Shadraka na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako, wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Bwana asifiwe. Anasema kama ni hivyo, mstari wa 17, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, na atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Basi kama si hivyo, ujue mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Nataka kuonyesha kwamba hawa watu vijana walimpenda Mungu, wakamwamini Mungu wao, Wakasema, Mungu, sisi tunakupenda mno, hatuwezi kuisujudia hii sanamu. Wale wakaambiwa, kama hamtaki kuisujudia hii sanamu, tanuru la moto liko pale, tutawatupia, tutawarushia pale. Bwana asifiwe. Ilikuwa na swala la kukaa na kutafakari. Je, nisujudie hii sanamu mara moja tu alafu niokoke niendelee na maisha? Au nikubali kutupwa kwenye tanuru la moto? Bwana asifiwe. Wewe ungechagua nini? Kuisujudia kidogo tu alafu unaachiwa unaendelea na shughuli zako? Si unaisujudia tu kidogo tu ile sanamu hivi, alafu anakuambia naendelea katika shughuli zako. Au ukatupwa kwenye tanuru la moto ufe uishie? Wewe ungechagua lipi? Sema kweli, mtumishi wa Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndivyo tunavyokuingiza katika mitihani. Hawa vijana walimpenda Mungu, wakasema, Mungu, sisi hatutaisujudia sanamu hii hata kwa sekunde au hata kwa nukta, hatutasujudia sanamu, heri tutupwe. Wakamwambia mfalme, sisi Mungu atatuokoa na tanuru la moto, lakini hata kama Mungu akaamua kutuacha tusiokolewe, bado sisi tunaendelea kulikiri jina lake Yesu. Tunapaswa kumpenda Mungu na kulikiri jina lake hata katika dhiki na taabu na mateso, hata katika kunyimwa haki zetu, hata katika hali ya kuonewa, hata katika hali ya kunyanyasika, hata katika hali ya kudharauliwa, tunajua kwamba Mungu atatuheshimu. Bwana asifiwe sana. Lilikuwa ni jaribu la kina Shadrach, Meshach na Abednego. Ndio maana Mungu aliwaacha tu, wala hakusema kitu, alinyamaza kimya. Hakuwatetea mbele ya mfalme mpaka wanakamatwa kuingizwa kwenye tanuru ya moto. Mungu alinyamaza kimya. Lakini kwa sababu walikiri wakasema, hata kama tutaangamia kwenye moto, heri tuingie mbinguni. Ufike wakati wa kumpenda Mungu na kusema, hata kama nitakosa hiki kitu, heri nikose, lakini nisimkosee Mungu wangu ninayempenda. Heri, kwa sababu hakuna cha thamani kuliko Mungu wako. Hakuna cha thamani kuliko, lazima umpandishe Mungu wako katika viwango vyake. Hakuna cha thamani. Utasema nini kitu gani ambacho cha thamani kuliko Mungu? Je, ni kazi? Je, ni fedha? Je, ni heshima? Je, ni nini? Elimu? Je, ni mume? Je, ni mke? Jamani, je, watoto? Je, kuoa au kuolewa? Kipi cha thamani kuliko Mungu wako? Kile kinachokuangusha na kukuzuia ndicho umekiona wewe cha thamani. Wangapi wanampenda Mungu? Wote tutanyosha, na kila mtu ananyosha mkono. Mungu akubariki sana. Mtihani wako huko mbele baada ya kutoka hapa. Kama kweli Mungu unampenda, mtihani wako huko mbele, wala hautachelewa. Ili uthibitishe huo mkono kweli unampenda. Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 6, ndivyo ilivyotoka kwa Danieli. Danieli alikuwa anampenda Mungu sana. Wakasema hili jamaa linaonyesha linampenda sana Yesu wake. Ngoja. Unajua shetani hataki, anajua ukimpenda Mungu utafanikiwa. Anajua ukimpenda Mungu utapaa viwango vya juu. Ukimpenda Mungu utafanikiwa. Ukimpenda Mungu, kwa sababu tatizo tunalofanya sisi tunaziangalia baraka, wakati Biblia inasema baraka ndio zinapaswa kutufuata nini? Kutufuata. Usiziangalie baraka, mwangalie Mungu. Wewe mpende Mungu. Wewe fanya maagizo ya Mungu. Unapofanya yale maagizo, hizo baraka zinakuja zenyewe. Bwana asifiwe.
Na shetani anajua ukimpenda Mungu hizo baraka zitakujia. Kwa hiyo anakublock, alafu anakuambia ziangalie hizo baraka. Sasa leo akikwambia ziangalie, mwambie mimi nampenda Yesu, hizo baraka zitafanya nini? Zitanijia. Zitakuja. Sasa Daniel akaonekana, kwa sababu alikuwa mtumishi wa serikali, wakaanza kumwambia huyu anampenda Mungu, akaanza kumshtaki, wakaanza kumzushia mambo mengi. Wakati mwingine unaweza ukazushiwa mambo mengi ili kukuvunja, kukukatisha tamaa, ili uonekane kwamba haufai, ukate tamaa, uone kama vile Mungu hayuko pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Daniel akasema kama mnazuia mimi nisimwabudu Mungu, ndio akafungua na madirisha, akafungua na milango, akaanza kumwabudu Mungu kwa uhuru, sio kwa kificho, ili watu wote wajue kwamba anayemwabudu ni Mungu wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Tufikie kiwango hicho. Bwana asifiwe. Fikia kiwango hicho. Simama imara, onyesha kumpenda Mungu, si kwa maneno na matendo yako. Muonyeshe Mungu kwa watu wako jinsi unavyompenda. Haleluya. Nimalizie Zaburi 119, alafu tuende kumwomba Bwana Yesu. Mstari ule wa 161 mpaka 168, hebu soma.
Inasema, wakuu wameniudhi bure, ila moyo wangu unayahofia maneno yako. Naifurahia ahadi yako kama apataye mateka mengi. Nimeuchukia uongo, umenikirihi, sheria yako nimeipenda. Mara saba kila siku na kusifu kwa sababu ya hukumu za haki yako. Wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. E Bwana, nimeungojea wokovu wako na maagizo yako nimeyatenda. Nafsi yangu nimezishika shuhuda zako, nami nazipenda mno. Nimeyashika mausia yako na shuhuda zako, maana njia zangu zote zi mbele zako.
Hebu tusimame. Simama pale ulipo. Anasema wakuu wameniudhi bure, ila moyo wangu unayahofia maneno yako. Naifurahia ahadi yako kama apataye mateka mengi. Nimeuchukia uongo, umenikirihi, au maana yake nimekirihika. Sheria yako nimeipenda. Mara saba kila siku nitakusifu kwa sababu ya hukumu za haki yako. Wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala wana la kuwakwaza. E Bwana, nimeongojea wokovu wako na maagizo yako nimeyatenda. Nafsi yangu imezishika shuhuda zako, nami nazipenda mno. Nimeyashika mausia yako na shuhuda zako, maana njia zangu zote zi mbele yako. Funika macho yako. Hebu anza kutafakari ukiwa umeinamisha kichwa chako mbele za Mungu aliye hai. Tumezungumza juu ya kumpenda Mungu. Wakiitwa watu leo wanaompenda Mungu, wewe utakuwa miongoni mwao. Hebu jiulize, wewe utakuwa ni miongoni mwa wanaompenda Mungu sana, watu ambao wanamlitia jina la Bwana, watu ambao wameamua kabisa kuishi kwa ajili ya Yesu Kristo maishani mwao. Katika vipimo, ukijipima, ukijiweka kwenye mizani, je, pendo lako likoje kwa Mungu wako? Unampendaje Mungu? Unajitoaje kwake? Umejiachiaje kwake? Je, umejitoa kwake kama dhabihu? Ni swali gumu, na wengi wetu inawezekana usiwe na majibu ya kuridhisha mbele za Bwana. Kila mmoja anajiona jinsi alivyopungua moyoni mwake kwa Mungu wake. Anaona jinsi ambavyo sivyo alivyo katika maisha yake. Lakini kabla sijakuelezea kitu cha kufanya, Yamkini katikati yetu kuna mtu hajaokoka na anahitaji kuyatoa maisha yake kwa Yesu. Ampende huyu Yesu, azione baraka maishani mwake. Hebu nyosha mkono wako. Kama hujaokoka unahitaji kuokoka, nyosha mkono wako. Sante Mungu, Mungu akubariki mama. Nyosha mkono wako vizuri, nyosha juu tu, usiogope. Nyosha tu vizuri. Mwingine, mashemasi wasaidie waje hapa mbele, hawa walionyosha. Na wewe ambaye unahitaji Yesu ayasaidie maisha yako, ayaponye maisha yako, ili neema ya Mungu ikapate kuwa juu ya maisha yako. Bado nakuhitaji wewe ufunike macho yako kule uliye. Hapa tunajipeleka mbele za Mungu. Jipeleke wewe mwenyewe mbele za Mungu. Jipeleke madhabahuni pa Bwana juu ya kumpenda Mungu maishani mwako. Unajipimaje mbele za Bwana juu ya upendo wako kwa Mungu? Ukiwa umefunika macho yako kule nyuma, hebu weka mkono wako kwenye moyo. Nifuatishe maneno haya, sema: Bwana Yesu, najipima na kujiweka katika mizani yako. Fuatisha maneno haya, najipima na kujiweka katika mizani yako. Najiona nimepungua. Upendo wangu kwako sivyo unavyopaswa kuwa. Nimejipenda mwenyewe kuliko kukupenda Mungu. Wakati mwingine nimeyafanya nayoyataka kuliko kuyafanya unayoyataka. Unisamehe Yesu. Wewe ulikufa kwa ajili yangu kwa sababu ya upendo wako. Ninaomba unirehemu pale nilipokukosea. Nitakase Bwana. Nioshe kwa damu yako. Nianze upya maisha mapya ndani yako Yesu. Nikupende Yesu kuliko vitu vingine. Nimetanguliza vingine, wewe nimekuacha nyuma. Ninaomba unirehemu. Kuanzia leo nahitaji wewe Yesu utangulie kazini kwangu, utangulie wewe nyumbani mwangu, utangulie wewe katika biashara zangu, wewe utangulie katika familia yangu, wewe utangulie. Yesu utangulie, usiniache Bwana. Nitakase, nioshe Bwana kwa damu yako ya thamani, nijipatie kibali mbele za uso wako. Itanisaidia nini nikipata vyote vya ulimwengu huu nikakukosa wewe Yesu? Bwana nisaidie, nirehemu nilipokukosea, nioshe kwa damu yako katika jina la Yesu. Hebu muombe Mungu mwenyewe binafsi sasa. Baba mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, tunaomba rehema machoni pako Yesu Kristo, mtenda miujiza. Sisi ni kanisa lako Bwana. Ni wewe Bwana unayeliandaa kanisa takatifu, kanisa lisilo na kunyanzi, kanisa lisilo na mawaa, kanisa ambalo Mungu mtakatifu kwako umeliita kama bibi harusi. Ninaomba neema yako na wokovu wako juu ya watoto wako Bwana. Tutakase Kristo, tutembee katika neema yako, tutembee katika rehema zako na huruma zako, kwa jina lake Yesu. Kila mmoja muombe Mungu. Wewe unajijua ulivyo mbele za Mungu. Semeni Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nimejitambua mimi ni mwenye dhambi. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Niwe mali yako tangu sasa, niokoe na kuniponya katika jina la Yesu. Nyamaza, nitakuombea sana. Baba, katika jina la Yesu namweka mama huyu mikononi mwako Bwana, kama alivyoamini moyoni mwake na kulikiri jina lako Yesu, ukaiokoe roho yake, nafsi na mwili wake katika jina la Yesu. Takasa maisha yake Bwana, yasafishe kwa damu yako. Mungu ajipatie kibali machoni pako katika jina la Yesu. Nakemea na kuangusha ngome zote za shetani zikashindwe juu ya maisha yao katika jina lake Yesu Kristo. Neema yako Bwana uwafunike kwa damu yako Yesu. Nguvu zako Mungu zikawe juu yao, na kemea kila kazi ya shetani kashindwe juu yao katika jina la Yesu Kristo.
Mwokozi Yesu anipenda, anipenda, anipenda.
Navunja kila nguvu ya adui na hila zake, mamlaka za giza.